Hakika wamebeba madhambi, wamebeba uzushi wa ithman mubina, na madhambi ya wazi. Wa an Abi Hurairata, na imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, anna rasulallahi, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam qala, amesema iyyakum wadhanna, na watahadharisha nyinyi na dhanna, fa inna dhanna, hakika dhanna, akdhabu lhadithi, ni mazungumzo ya urongo zaidi. Wala tajassasu, wala musichunguzane, wala tanafasu, wala musishindane, wala tahasadu, wala musihusudiane. Alhaditha, soma hadithi mpaka mwisho. Ndugu zangu watukufu Waislamu, leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mlango ulioko mbele yetu au katazo liliyoko mbele yetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam iwatukataza masala ya kuchunguzana, tajassus. Tajassus ni mtu kuacha kazi akawa yuwafuatilia mambo ya mtu, haswa yale mambo ambayo ni ya aibu aibu, ili apate kuyadhihirisha na apate kuyaweka wazi. Tajassus, ndugu zangu, iko kuna mara mbili. Kuna uchunguzi au ujasusi unaofanywa na vyombo vya dola. Kwa mfano kama nchi yetu ya Kenya, wana kitengo maalumu cha ujasusi, wana kitengo maalumu cha watu kuchunguza na kufuatilia mambo. Lengo la kitengo hichi si kufuatilia aibu za watu. Lengo la kitengo hichi ni kujaribu kuwatoa wale ambao ni wahalifu katika jamii, ili jamii iweze kuwa tahadhari watu kama wale. Kitengo kama hichi katika sheria ya Kiislamu, ndugu zangu, yafaa kiweko, si haramu kuweko kitengo kama hichi. Tajassus ya pili ambayo imekatazwa katika sheria ni mwanadamu aache kazi zake zote, awe bidii yake yawe mambo yake ni kuchunguza aibu za watu, ili aibu kama zile aweze kuziweka wazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wala tajassasu, wala msichunguzane. Na katika hadithi pia Mtume amesema, iyyakum wadhanna fa inna dhanna akdhabu lhadithi. Kisha Mtume akasema, wala tajassasu, wala msichunguzane. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan asema, sami'tu Rasulallahi, nimemsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama yaqulu, akisema, innaka, hakika yako wewe, inittaba'ta aurati lmuslimina, ukizifuatilia aibu za Waislamu, afsadtahum, utawaharibu, au kitta tufsiduhum, au utakaribia kuwaharibu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi, katika hadithi nyingine Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu asema, inna qad nuhina ani tajassus, sisi tumekatazwa na hii tabia ya kuchunguza chunguza na tabia ya kufuatilia fuatilia aibu za watu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna mwanadamu ambaye, na narejelea haya maneno mara kwa mara, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika 100%. Kila mwanadamu kuna upande ambao ukitaka kumlaumu waweza ukamlaumu, na kuna upande ambao ukitaka kumsifu nao utamsifu nao. Kila mwanadamu yoyote ambaye kazi yake Na bidii yake ni kuwafuatilia watu kasoro zao, hataki kuangalia makamilifu, ni kuangalia watu kasoro zao, ili kasoro zile aweze kuziweka wazi. Kwa ulimwengu wa leo tuko na social media, ili kasoro zile upate kuziweka katika mitandao, uzianike katika Facebook, uzianike katika TikTok, uzianike katika Instagram. Haya yote ndugu zangu ni katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Nur, innal ladhina, hakika wale ambao yuhibbuna, wanapenda, antashia alfahishatu, yaenee machafu, fil ladhina amanu, kwa wale walioamini, lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, watapata adhabu kali hapa duniani na kesho akhira. Yoyote ambaye yuwapenda mambo machafu ya watu yatangae, yoyote ambaye kila akiketi yuwazungumza aibu za watu, msimuone amvaa kanzu ana hili, msimuone amvaa kofia ana tabia ile, msimuone amevaa kilemba yule tabia yake ni kadhaa. Yoyote ambaye hii ndiyo kazi yake, Mwenyezi Mungu asema lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah, mtu kama huyu ana adhabu kali hapa duniani na kesho akhira, kwa sababu ya kule kupenda kufuatilia fuatilia mambo ya watu, aibu za watu, na kuzichambua na kuzitoa aibu kama zile. Katika hadithi nyingine Mtume sallam asema, ya ma'shara man amana bilisanihi walam yadkhul limanu qalbahu, enyi ambao kwamba mmesilimu kwa ulimi, bado imani haijaingia katika moyo. Mtume asema la taghtamu lmuslimina, musiwasengenye ndugu zenu Waislamu, wala tattabi'u auratihim, Mtume asema wala musifuatilie aibu zao. Mtume akasema fa innahu, hakika ya amri na shani, man ittabaa auratihim, yoyote atakayefuatilia aibu zao, yatbai llahu auratahu, na Mwenyezi Mungu atafuatilia aibu yake. Waman yatbai llahu auratahu, na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu ataifuatilia aibu yake, yafdhahu, atamfedhehi, fi baitihi, nyumbani kwake. Yoyote ambaye atakuwa na tabia ya kuwafedhehesha watu, basi Mwenyezi Mungu na yeye atamfedhehesha, hata kama madhambi utayafanya nyumbani, hata kama utafunga milango, hata kama utateremsha pazia, hata kama utafunga madirisha, maadamu tabia yako ni kupenda kutoa aibu za watu, na Mwenyezi Mungu yeye atasimamia kuzitoa zile aibu zako mpaka mwisho ufedheheke kwa yale ambayo kwamba wayafanya. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri asema, raaitu aqwaman minan nas, nimewaona watu, lahum uyubun, wana aibu, faamsaku fasakatu an uyubi nnas, wakazinyamazia aibu za watu, fasatara Allahu uyubahum, na wao Mwenyezi Mungu akawastiria aibu zao. Kisha akasema waraaitu aqwaman, na nimeona watu wengine, lam takun lahum uyubun, walikuwa hawana aibu, lakini ishtaghalu biuyubi nnas, wakajishughulisha na aibu za watu, fasarat lahum uyubun, na wao watu wakawafedhehesha aibu zao. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mipango yake na katika uadilifu wa Mwenyezi Mungu, ukiyazungumza ya watu, Mwenyezi Mungu huleta watu wakayazungumza yako. Hii ndio adala ya Mwenyezi Mungu. Ukinyamaza ya watu, ukiyanyamazia ya watu hauyazungumzi, Na Mwenyezi Mungu na yeye yako huwajaalia watu wakawa hawayazungumzi. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatukataza katika siku ya leo. Tunachokatazwa katika siku ya leo, ndugu zangu, ni mtu awe kazi yake masaa 24 kazi yake ni kuzungumza mambo ya watu. Kwa ufupi, ndugu zangu, Uislamu ni dini ya stara. Kwa ufupi, Uislamu wetu huu ni dini ya stara. Angalia ndugu zetu wa Kristo, mtu akitaka kutubu madhambi yake, si huenda mbele ya pasta? Wanasemaje ile Kiswahili chao ile? Wenda mbele ya pasta akafanya nini? Akatoa ushuhuda, si ni hivyo? Mtu akienda mbele ya pasta ameshika maiki, basi bwana pasta, mimi jana nilikuwa ni hivi, nikafanya vile, nikafanya, atoa ushuhuda mbele za watu, ambapo ushuhuda ule anaotoa unajifedhesha. Katika Uislamu hakuna masala ya kutoa ushuhuda mbele za watu. Katika Uislamu umefanya madhambi, wataka kutubia, lia na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Uislamu ni dini ya kujistiri, na ndiyo maana ndugu zangu watukufu Waislamu, hamuoni nyinyi ndugu zangu kwamba katika Uislamu mambo yote yamewekewa shahidi mmoja, mashahidi wawili, ila uzinifu umewekewa mashahidi wanne. Tuko mwezi wa Ramadhani hivi sasa, huu mwezi wa Ramadhani huu, ili tufunge, sio lazima sote tuone mwezi. Mtu mmoja tu, mmoja tu akiangalia akisema nimeuona, na mtu mwenyewe tukamjua kwamba ni mwadilifu, yatutosha sisi sote kufunga. Na kesho kutwa itakuwa ni Idi, hukumu ni hiyo hiyo, si lazima sote tuone mwezi. Akajitokeza mtu akasema nimeuona mwezi, na tukimwangalia ni mtu mwadilifu, ni mtu si mata matata, akisema nimeuona na akimpigia simu kadhi, akimkinaisha chief kadhi kwamba ameuona, chief kadhi kama amekinai, ana uwezo wa kututangazia sote kwamba kesho ni Idi na sote sheria itatulazimu tule. Mwezi wa Ramadhani, ibada ya mamilioni ya watu yathibitishwa na mtu mmoja tu. Swala ya Idi kwamba Ramadhani imalizika huthibitishwa na mtu mmoja tu, mmoja. Hayo ni masala ya kwanza. Masala ya watu wakikopeshana, sunna ya Uislamu, watu wakikopeshana ni kuwe na mkataba. Mimi Muhammad Ali nimemkopesha Ustadh Abdallah kiwango kadhaa cha pesa siku fulani, tarehe niandike, na tumekubaliana hii pesa atailipa siku fulani, na ikiwezekana, sio ikiwezekana, miongoni mwa sunna kuweko na mashahidi. Mashahidi ni wangapi? Wanaume wawili, wanaume wawili tu. Shahidi wa kwanza ni huyu, shahidi wa pili ni huyu. Hayo ni masala ya kukopeshana. Ikiwa hakuna wanaume wawili, atachukuliwa mwanamume mmoja na wanawake wawili, hawa watakuwa ndio mashahidi. Masala ya kukopeshana, mashahidi ni wawili. Masala ya kusondesha, masala ya kusondesha, mwanamke akija akisema huyu nilimnyonyesha kwenye maziwa yangu zaidi ya mara 5, peke yake yule mwanamke, hakuja na mtu. Lakini lao amekuja mwanamke akasema huyu Riziki nimemnyonyesha zaidi ya mara ngapi? Mara 5. Tayari ushahidi wa yule mama utakubalika, atakuwa Riziki hafai kuoa mabinti wa huyo mama, hata kama hakuna aliyemuona huyu mama akimnyonyesha Riziki, maadamu amesema, ametoa ushahidi, ushahidi wake wakubalika. Wakati wa Mtume amekuja bwana kijana, wakati wa Mtume kijana mmoja amempenda mwanamke, na hadithi iko katika Bulughul Maram. Kijana amempenda mwanamke, Wakaoana, wakaishi siku walizoishi. Akaja mama mmoja mtu mzima, alipokuja kutembea pale Madina, akamuona yule kijana na yule binti, akawauliza, nyinyi mbona mmeoana? Wale wakamwambia, tumependana. Akamwambia, nyinyi nyote wawili nimewanyonyesha, wewe nimekunyonyesha zaidi ya mara 5 na wewe nimekunyonyesha zaidi ya mara 5. Ni watu mume na mke waishi. Wale wakaenda kwa Mtume, ya Rasulullah, huyo mwanamke anasema antunyonyesha na wakati sisi tushaoana. Mtume aliwaambia nini? Aliwaambia tena mashahidi wanne? Hapana. Mtume aliwaambia in kana kad qalat, ikiwa ashasema faqad arda'atkuma, ashawanyonyesha. Kwa hivyo wewe na huyu binti hamfai tena kwa mume na mke, nyinyi ndugu. Kwa ufupi, ndugu zangu, kila kitu shahidi mmoja, mashahidi wawili, shahidi mmoja, mashahidi wawili. Njoo katika masala ya zinaa. Kipindi wataka kuketi mahali umtangaze mwenzako kuwa ni mzinifu. Kipindi wataka kuchukua simu hii kwenye Facebook uandike kwamba fulani ni kadhaa, ni utakuandika kwamba ni mzinifu. Huo uzinifu hauonekani na mtu mmoja, huthibitishwa na wanaume wanne, hakuna mwanamke. Wanaume wanne. Usende ukasema mimi nimesema yule ni mzinifu kwa sababu nilimwona akiingia guest. Katika Uislamu kumwona mtu akiingia guest si ushahidi wa kwamba ni mzinifu. Kule guest watu husomeshana Qurani. Guest watu husomeshana Qurani. Kule guest watu husomeshana tauhidi. Lakini pamoja na kwamba guest ndizo kazi zake hizo, ushahidi wa Uislamu hauwezi ukasema maadamu umemwona fulani aingia guest tayari wewe ukasema fulani ni mzinifu. Ukisema fulani ni mzinifu kwa sababu umemuona yuingia guest, wewe uliyesema wafaa ule mbati 80 tende. Lakini nzini kweli, kama nzini kweli wewe uliothibitisha uzinifu ambao kwamba haufai kuthibitishwa kwa namna hiyo. Huu ndio Uislamu. Kisha hao mashahidi wanne ili mthibitishe uzinifu, hao mashahidi wanne mwathibitisha vipi? Ni mwende muone, tena muwe kwa pamoja nyote wanne. Tena muone vipi? Muone kama kijiti cha wanda kinavyoingia ndani ya kichupa cha wanda. Sasa ushahidi wote upata gani? Kwa nini Mwenyezi Mungu ayaweka hayo? Mwenyezi Mungu ayaweka hayo kwa sababu watu wastirike. Mwenyezi Mungu ayaweka haya kwa sababu watu wastirike. Ni mambo kwa binadamu hutokea. Mwenyezi Mungu akayawekea mashahidi wengi ili haya mambo watu wastirike. Wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ameketi, ghafla wamekuja watu watatu. Sitaki kuwataja majina, maanake wengine ni maswahaba ambao tuwasoma soma majina yao. Kwa hivyo muhimu ni kile kiswa kilivyotokea, si kutaja majina. Wakaja watu watatu kwa Sayyidina Umar, wakamwambia Sayyidina Umar, sisi bana wakaja watu wanne, astaghfirullah, watu wanne. Wakamwambia Sayyidina Umar, bana sisi tumemuona fulani yuko juu ya mwanamke fulani. Sayyidina Umar akamwambia sawa, nielezeni kwanza ilikuwaje kuwaje mpaka mkaenda mkaona. Yule mmoja akaanza, mimi nilikuwa natembea tembea nikaona ile nyumba kule juu, sakafu ya nyumba kule juu, mimi nikapanda zile ngazi. Kwa bahati nikifika kule juu nikamwona fulani yuko juu ya mwanamke fulani, na nikahakikisha kabisa kwamba fulani yuko juu ya mwanamke fulani, lakini nikaona mimi niko peke yangu, siwezi kutoa ushahidi. Nikatoka nikaenda nikawaita hawa watu watatu, ili plus mimi nitakuwa tumefika ngapi? Tumefika wanne, si mashahidi ni watu wanne. Nikachukua hawa watu watatu tukaja, wao pia wakaona. Sayyidina Umar akamwambia huyu bwana, yani wewe umeona watu wafanya madhambi, wafanya maasi, tena maasi wenyewe, yani watu wampanda gorofani huko wanajificha, si ndio? Watu wafanya mambo yao, Wewe ukatoka baada ya kuona wewe ukatoka ukaenda ukawaita watu wengine watatu, na wao waje waone nini? Waje waone maasia. Saidna Umar akamwambia, kwanza wewe ushahidi wako siukubali, wewe ni fasik, kwa sababu wewe umekwenda ukaona watu, umekwenda ukachukua watu waje washuhudie maasia, kwa hivyo ushahidi wako wewe tayari ushaanguka. Yule mtu akakaa kando, wambakia watatu, kwa hivyo wanne hawafiki. Akaambia ule katika watu, akaambia mmoja, haya wewe sema umeona nini? Yule bwana akaambia, ukweli mimi ya Amira almu'minin, mimi nilipofika nimemuona tu fulani yuko juu ya fulani, hapa juu yuwafanya nini mimi sijui. Saidna Umar akaambia, huwezi ukaniambia kwamba mtu akiwa juu ya mwanamke tayari wazini, kwa hivyo wewe ushahidi wako pia haufai. Akamwambia yule mwingine, na wewe? Yule mwingine akamwambia, mimi bana, nilipofika niliona vitu tu vacheza cheza. Kwenye hadithi imekuja hivi hivi, mimi nimeona vitu tu vya cheza cheza, sasa sikutamani vizuri nijue ni vitu gani. Saidna Umar akamwambia, kuona vitu vya cheza cheza hujathibitisha uzinifu. Akamwambia yule wa mwisho, na wewe umeona nini? Yule akamwambia, mimi nimeona kama kijiti cha wanda kiko ndani ya kichupa cha wanda. Akamwambia, wewe ushahidi wako umekamilika, lakini wewe ni mmoja, hutoshi. Akamuita yule mwenye kupiga mbati, akamwambia kila mtu mpige mbati 80. Wauone Uislamu unavyowataka watu wastirike. Kila mtu apigwe mboko ngapi? Mboko 80. Wakapigwa mboko, na yule aliyesingiziwa kwamba amezini, manake mpaka sasa tutasema kwamba amesingiziwa, kwa kuwa ushahidi ule wa Kiislamu haukusimama. Yule bwana yuwatembea hana wasiwasi wote. Huu ndio Uislamu. Alipokuja yule bwana mmoja, Mtume ameketi mbele ya masahaba azungumza, akaja yule sahaba aitwa Maiz ibn Malik, akaja mbele ya Mtume akaketi hapo, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, inni zanaitu, mimi nimezini. Mtume akaangalia kando, yani Mtume, haya si mambo ya kuzungumzwa mbele za watu. Mtume akaangalia kando, yule sahaba akaona, mbona kama hajasikia huyu, akaja huku huku, ya Rasulullah, inni zanaitu, nazini. Mtume akaona huyu, mbona huyu? Mtume akaangalia upande mwingine, yeye na masahaba, yule bwana akaona kama huyu Mtume hajasikia, akaja huku huku, ya Rasulullah, inni zanaitu. Mtume akaona mbona huyu, akaja kwa upande mwingine, yule bwana akamfuata huko, ya Rasulullah, inni zanaitu, mara nne. Yeye mwenyewe yasema nimezini mara ngapi? Mara nne. Na mashahidi kaja mara ngapi? Mashahidi ni wanne. Mtume akaamua kutaka kumstiri, kwamba Uislamu ni dini ya kustiri. Mtume akataka kumstiri, akamwambia la'allaka ghamasta, inawezekana yule mwanamke ulimfungia jicho tu, wewe ukaona ukifunga jicho tayari ushazini. Yule bwana akamwambia la zanaitu, mimi nimezini. Mtume akamwambia la'allaka qabbalta, inawezekana ulimbusu tu, inawezekana ulimbusu kisha ukafikiria kwamba ukishakubusu tayari. Akamwambia zanaitu. Mtume akamwambia, akamuuliza abika jununun, wewe una wazimu? Yani zote hizi Mtume atafuta nafasi ya kumstiri. Wewe abika jununun, wewe una wazimu? Yule bwana akamwambia Mtume la mabi jununun, mimi sina wazimu. Sasa Mtume kawa hana njia nyingine ya kumstiri, akamuuliza swali la mwisho, ahsanta, ushaoa? Akamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia maswahaba, ndeni mkampige mawe mpaka afe. Sasa ukisoma vitabu vya fiqh, Mtume kuangalia huku kuangalia huku kuangalia huku, Mtume kumwambia yawezekana ulimfungia jicho, yawezekana ulimbusu, je wewe una wazimu? Wanazuoni wasema ni kwa sababu Mtume alikuwa yuwataka yule bwana astirike. Ndugu zangu, siku ya Kiyama kuna tabu baadhi yetu sisi tutakuwa na kibarua kuingia peponi. Mwenyezi Mungu atutie peponi, lakini kuna watu watakuwa na kibarua. Hawa watu wa kwamba akikuona kwenye pikipiki umpakia kibuibui, ustadhi, hakuna mustari siku hizi, hakuna mustari, anambeba pande kizi la chombo kwenye pikipiki. Mdadangu wajuaje? Ni mke wangu wajuaje? Ni mke wa siri wajuaje? Ya nini? Lakini mtu yuko tayari akati mahali yu wazungumza kwamba nani Ustadh Muhammad, kwisha, hakuna mashekhe, usimwone kuzungumza kote kule.
Ndugu zangu, haya masala ya kustiriana, Uislamu wenyewe, dini yetu yenyewe Uislamu yataka tustirike stirike hivi hivi hivi, tustirike stirike. Na ndiyo maana Uislamu kuthibitisha machafu ya mtu, Uislamu umeweka msururu wa mashahidi, na hao mashahidi kama hakukamilika, wewe unayezungumza utakula mboko 80, hata kama uyazungumzayo ni kweli. Yawezekana kweli umemwona mtu aingia gesti amemshika mwanamke mkono, na tabaan twajua kule gesti watu hawaendi kusoma hadithi za Mtume, watu waenda kuyafanya hayo hayo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ukalambokwa wewe ambaye umeyasema, yule ambaye amekwenda akaenjoy kule akawa hana chochote, ukahesabiwa wewe umemsingizia, kwa sababu umezungumza machafu ya mtu kwa namna ambayo kwamba haistahiki kuzungumzwa. Mwenyezi Mungu inshallah azitahirishe ndimi zetu, na Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.